Nadhani tatizo kubwa ambalo linafanya hawa ambao unawapenda wanakukataa ni nini?
Ni kipato na pia matarajio ya mtu kwa unavyomtarajia. Unajua watu wanafikiri kwamba nikutana na Hamisi kuna 1 2 3 kipo kwake, au kuna 1 2 3 itapatikana kwake, lakini ndio hivyo, hatuna chochote, tunaungaunga. Mimi napenda kusema kwamba hatuna mademu. Yaani mimi binafsi napenda kusema kwamba sina demu mzuri, sina hela, sina gari, sina nyumba, mfupi, mweusi, sina chochote. Kwa hiyo mtu kuweza kuishi na mtu huyo ni kipaji kwa kweli. Yep.
Okay, nimeona clip yako ambayo ilikuwa ikitembea Instagram ikionyesha ukimlilia sana Paula. Hem, niambie, ni lini umeanza kumpenda Paula na ni nini ambacho kilitokea pale mpaka ukaanza kulia?
Mtu unaweza kuanaelezea kitu ambacho kina ukweli ndani yake, lakini watu ndio ile wanaanza kusema yule naye, yule naye. Kwa hiyo ni hivyo.
Ni tangu lini umeanza kumtafuta Paula?
Mimi ni muda mrefu sana, yani ni muda mrefu sana, hata kabla hajawa na brother, naelewa, kabla hajawa naye nakumbuka. Kama kuna interview yangu moja nilifanya nakumbuka. Natoka tu kwenye mashindano nilizungumzia hicho kitu, lakini kwa wakati ule watu hawakuelewa na watu wakanihisi kama mpumbavu au kama nimelewa wakati mimi sinywi pombe, na kama chizi wakati mimi ni mzima naongea na akili timamu. Kwa hivyo, na ukilinganisha kwamba tu watu hatuna kipato, watu hatuwezi kumpata hata 10,000 hatuna uwezo nao, kwa inakuwa na shinda. Lakini
Kipato nadhani ndio sababu kubwa ambayo Paula anakunyamazia, labda hakujibu message zako.
mimi acha kusubiri, subiri nikuonyeshe kitu. Unajua kuna muda mwingine ukiwa unaongea vitu, unaweza kuzungumza vitu afu watu wanakuambia huyu dogo anatafuta kiki, huyu dogo sijui vipi. Ngoja nikisoma hii message sawa. Hapa nilikuwa namcheki lini? Jana. Jana hapana, sio jana, hii ni siku tarehe 20 ngapi hapa? Tarehe 19 nimtumia message hapa. Mambo vipi? Anaambia vipi? Anaambia poa. Sawa, ikapita akamwambia mzima wewe, akajaijibu ikatikia blue tu lakini hajajibiwa sawa. Alafu kuna hii nyingine nikamwambia umeamka salama? Nikamwambia habari za asubuhi, umeamka salama? Haikujibiwa. Na huku bado mtu status zake unaangalia kila siku. Yaani mtu anaweka status muda huo huo. Ngoja jamaa kamera pale angekuja kuonesha ni watu ili waamini. Yaani watu wanakuja kuonesha kwamba ili watu waamini.
Isha kutokea labda akakuomba pesa na ukashindwa kumtumia?
Hapana, hajawahi kuniomba. Yaani hata hivi mazungumzo ni mazungumzo yale ni nani? Bro, status zake hizi, yani sio kwamba mtu yani anasema mtu ambaye mtu umjui, yani sio kwamba mtu ambaye umjui au mtu akujua. Unajua mpaka mtu anaona status yake na maana kama amekusave namba yako. Sio unaelewa? Yaani mpaka mtu amtumie message ana view zile tiki mbili zile za blues na kaa hivi mtu anaona anashindwa kukujibu. Yaani ila ndo ukiongea unaonekana bwana atafuta kiki, ukiongea bwana
Ni nini hasa kinachokuumiza ukiona hizo message zake anakublue tick na nini?
nanumiza, unajua vitu vingine basi, lakini acha tuone itakuwaje. Lakini bro, mimi nishasema yani mimi kama napata yani kama mfano leo napata milioni 10, basi milioni 9 zote point 9 FM za kwake. Yaani kama napata hela yani zote za kwake. Zote za kwake. Yani mtu ambaye nampenda, alafu ukizingatia si mkubwa usema eti sema ndio hivyo, kwa sababu wenzetu hao wamezaliwa katika maisha ya gharama, ukizingatia kwamba yeye mimi kama fukara nitampa nini, unajua Lakini
Unaamini kuwa ukipata pesa naye atakukubalia au itakuwa rahisi kwake kujibu message zako?
unajua unapokuwa na pesa si kwamba mtu anaweza kukubalia, hapana. Ila pesa inamfanya mtu apate yale mahitaji atakayo anayahitaji, kwa sababu yeye hawezi kupanda bodaboda, yeye hawezi kupanda daladala, yeye hawezi kula kwa mantilie. Kwa hiyo atataka aishi yale maisha yake ambayo ameyazoea kila siku, aliyakuwa una uwezo nayo, maana yake utamshindwa. Yeah.
Unadhani Rayvanny yeye ameshindia wapi mpaka amempata Paula? Na mahusiano yake na Rayvanny umeafiki au bado yanakuumiza?
Bro, so utafanya, unabidi tu afiki, utafanyaje? Unaona kitu inabidi tu afiki, lakini da. Yaani mchawi ni pesa tu kaka, hamna kingine. Ni pesa tu, hamna kingine. Ni pesa tu. Yaani kama mtu unakuwa ila hivyo yani, hivyo. Lakini mimi najua kwamba ananiona. Lakini kwamba one day yes, mimi na one day yes, ipo siku tu, ipo siku tu itakuwa, ipo siku. Yeah.
Hamisi, unaongea kwa uchungu sana, kwa jinsi ambavyo unaongea na kwa huyo ambaye anakuangalia sasa hivi nadhani ana feel kile ambacho wewe unakiongea na kile ambacho unakifeel au una feel Paula. Kuna kitu labda kama ungepata nafasi hivi kukutana na Paula na kama sasa hivi anakuangalia, ni kitu gani ambacho ungemwambia?
Mimi nampenda sana, sawa. Lakini sio kumpenda tu, namhitaji. Huenda kwa namna moja ama nyingine Kama atanikubalia, nitajitahidi vile ninavyoweza kwa ajili yake, si unaelewa? Nitajitahidi kufanya kile kitu ambacho mimi naamini ni sahihi kwake. Na ukizingatia afu ana miaka 19 ujue. Yaani si kama ni mkubwa kihivyo, unaelewa? Wewe hata bado nimempita ama niko sawa naye. Kwa nampenda sana sana sana, namhitaji sana sana, yani sana. Basi tu hela si majani, lakini hela ingekuwa ni majani, naamini kila kitu kingekuwa sawa, kwa sababu yote haya yanasababishwa na kutokuwa na kitu.
Nadhani Rayvanny kwake imekuwa rahisi kwa sababu yeye ana pesa, sio?
Kabisa kaka, kama hamna pesa ndo huna kitu. Hivyo kama una pesa ndo huna kitu kaka. Ndo hivyo yani.
Okay. Umeongea kwa uchungu sana na kama ambavyo nakuona sasa hivi mpenzi mtazamaji, kama unamwangalia sasa hivi Hamis BSS, unaweza ukaifeel ile sura yake ni ya huzuni na anaonyesha na kitu gani moyoni. Na
Yaani vitu vinatuumiza. Kwa mfano sisi ambao wasanii wachanga wanaanza, unaweza kufanya jambo mtu inakuwa ana comment vibaya, nadhani ah bwana hakiki, kumbe unakuwa unaumia. Kwa hata mimi pia kwa upande wangu unakuwa unaumia. Bro, Niki, nisikilize mimi naongea, sawa? Mimi naumia mwanangu, mimi naumia bro. Alafu watu wanachukulia poa, watu wanachukulia poa. Juzi imetokea birthday yake. Angalia ile clip vizuri sana, kwambia nakupa sasa ushahidi. Angalia ile clip vizuri, jamaa anamtunza hela pale. Kuna jamaa alikuwa amekaa huko amevaa fulana rangi gani? Fulana jeusi hivi, fulana jeusi. Ilikuwa bado sijaweka hizi nywele. Mimi nilikuwepo kwenye tukio. Sema ndo ile ndo ile, hata watu wenye namba zangu, status zangu waliona mimi nipo kwenye tukio.
kwenye birthday ya Paula
Mimi nilikuwepo kwenye tukio. Kwa hiyo mtu anakuwa anamtunza, mtu anampa hela. Da, sababu sisi hatuna hela. Sema baridi, baridi si tupo.
kumtunza Rayvanny, kipindi ambacho anamtunza ulikuwa unaona pia zile moment. Hamisi, usilie. Mtu eleze.
Yaani ndio hivyo, yaani mwisho wa siku
Okay. Unataka kuniambia kipindi ambacho
unafanya kitu unaona unafanya kiki. Yaani watu wala mimi bwana. Watu wananionea, watu wananionea. Sio kwa sababu mimi mdogo. Wananionea mimi kwa sababu mimi sijui mdogo. Watu wengine da, watu wengine unawaambia da, bro, sikia mimi nampenda Paula, sawa? Mimi nampenda Paula Niki. Mimi nampenda Paula mwanangu. Afu naongea mimi serious. No. Paula, mimi kama ningekuwa naye ningempelekea Kajala, nikamwambia Kajala basi nipe mwanao.
Hamisi, pole sana. Nataka uniambie wakati mpo kwenye birthday pale na wakati Rayvanny anamtunza ulikuwepo karibu na ulikuwa unajisikiaje?
Mimi nishamtafuta bro, mimi nishamtafuta. Mimi simekuonyesha mpaka message mara kwanza, kwani na wewe unielewi mbona hivyo? Message hizi hapa, sawa? Message hizi hapa, umeona? Message hizi hapa nimekuonyesha bro. Ah, huyu hapa. Mimi mpaka status zake naona maana haja ni save.
Yeye hakujibu message, ulishamtafuta mama labda Kajala mwenyewe na kumwambia kile ambacho unajisikia.
Nitamwambia nini bro, mimi sina hela.
Pole sana Hamisi.
Niki, mimi nampenda Paula jamani. Dada Rayvanny sasa niachie tu. Rayvanny niachie Paula.
Okay.
Rayvanny niachie Paula.
Rayvanny akuachie Paula.
Paula.
Okay. Wanasema
Bro, Rayvanny niachie Paula. Mimi niachie Paula. Mimi yani
Hamisi, pole sana.
mimi na pete yake hapa, na pete yake hapa nimveshe, mimi na pete yake. Mimi sikuwa chat naye, mimi sikuwa chat naye, nilikuwa chat naye, nikaongea vitu vingi lakini da mwisho wa siku da.
Mnunulia hadi pete na mlishaongea kuhusiana na haya masuala ya pete.
Si hapa bro, hii hapa watu hawaoni.
Okay. Okay. Mpenzi mtazamaji, tumeonyeshwa na pete ambayo walikubaliana wenyewe na akamnunulia. Okay.
Naumia.
Hii ni pete aina gani Hamisi?
Bro, basi bwana, mimi usinirekodi. Ah, mimi sitaki.
Na hii pete labda ulimtafuta na kwenye kumkabidhi labda kumvalisha.
Oh, inatosha. Oh, jamaa kamera. Mwanangu inatosha.
Hamisi, tumalizie hii ya mwisho kuhusiana na pete kwa sababu hadi pete
Ah, hamna watu wanatafuta kiki. Yaani watu.
Okay.
Ah, oh, inatosha bwana, usinirekodi. Da, mwanangu.
Hamisi, tumalizie kwenye hii pete.
Ah, mimi sitaki, inatosha. Oh, zima kamera yako.
Na siku ya jana kuna kitu ambacho kilitrend kwenye Instagram kikimuonyesha Hamisi akiwa anamlilia mtoto wa Kajala Paula. Nikasema hey, Hamisi kimemkuta kipi tena? Mara sijui kaibiwa Paula na nini. Nikasema kwa nini nisimtafute nikapiga naye story mbili tatu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea na muziki wake pia. Nipo naye leo Hamis BSS, na Hamisi kadri ambavyo siku zinazidi kwenda ndivyo ambavyo anazidi kubadilika. Last time hata hairstyle yake ambayo nilipiga naye story ilikuwa ni ya kawaida, lakini sasa hivi tunaona yuko na dread nini. Hamisi, mambo vipi?
Fresh nakuaje?
Mzuka mwingi.
Kama kawa.
Sasa naona unazidi kujibadilisha tu muonekano, ndo kitu ambacho unakiona au ndo kitu ambacho unadhani lazima msanii anabadilika kila siku?
Mimi niseme kitu kwamba Ni kutokana tu pia na wakati na mambo yanabadilika pia na mtu tunabadilika.
Okay. Hamisa alikuwa ni mtu wa kuvaa vibarakashea na nini, ni kwa sababu gani? Kipindi kile kuvaa barakashea sana wakasema Hamisa ni mtu wa dini sana, lakini sasa tunaona umechange kwenye dread.
Kabisa mimi ni mtu wa dini, ndio maana huwezi kunikuta navaa vitu vya kung'ang'aa, macheni macheni nini. Yeah.
Weka dread si dhambi.
Nafikiri si dhambi kwa sababu hamna kitabu ambacho kinakataza.
Ni vitu gani ambavyo unaviepuka sana kuvifanya ambavyo unaamini kuwa vita kwenda kinyume na dini yako, labda sababu umesema wewe ni mtu wa dini?
Kabisa ni vitu vingi na vichache tu kama kufanya vitu ambavyo kila mmoja anavifahamu. Kuna vitu vingi ambavyo siwezi kuvifanya. Kwa hiyo moja ya kitu pia siwezi kuacha swala, siwezi kuacha ibada na vitu vingine kadhalika.
Okay. Ni vitu gani ambavyo msanii lazima avifanye kwa sababu yeye ni msanii na yeye anaonekana kwenye ma TV, labda anaonekana na watu, ambavyo wewe kabisa huwezi kuvifanya kwa sababu naamini ukivifanya utakiuka dini yako?
Vipo vingi na ni kila mtu pia kwa imani yake, kwa sababu mi kweli siwezi kufanya, lakini kuna wengine wanaweza kuvifanya. Kwa hiyo ni vitu tu ambavyo mtu binafsi anaviona si vizuri.
Kama kuvaa cheni, unasema kuvaa cheni ni haramu?
Si haramu kwa sababu pia sina utaalamu nalo sana kiimani zaidi, lakini mimi binafsi sipendi kuvaa cheni ama vitu vya kung'ang'aa, huwa sipendi.
Okay, tuzungumzie muziki ambao unaofanya. Of course ulitoka BSS na ukaingia mtaani sasa kwenye jamii ambayo inakuzunguka na ukaanza kufanya kazi zako za muziki. Mapokeo yakoje mpaka sasa hivi kwa hatua ambayo umefikia sasa hivi?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mpaka kufikia hapa leo Hamisa alipofikia ni support kubwa ya watu, lakini tofauti na hivyo mpaka kufikia hapa ni vile watu wananisupport. Nashukuru kama sasa hivi napata nafasi ya kuzungumza na wewe Brother Nicky. Unanipa nafasi pia ya kusema lile ambalo labda nataka kusema au nataka kufanya kwa jamii yangu au kuhusu muziki wangu. Kwa hiyo kikubwa ni support kwa watu ambao wanatusupport huko nyuma na hata pia hizi media ambazo zinatusupport kila leo. Unajua sisi ama mimi binafsi sikuwahi na sijawahi kupata ile management tuseme inakusaidia kila kitu kafanya hivi. Kwa unakuta kwamba watu na nguvu za media hivi ndio zinatufanya sisi vijana wa mtaani tunaohangaika kufika mara fulani.
Okay. Kipindi ambacho upo BSS, mtu ambaye alikuwa anakupinga sana alikuwa ni Master J. Sasa hivi umetoka BSS na Master J ni mmoja wa watu ambao wanamiliki studio, vile vile ni producer. Baada ya kutoka labda ushawahi kumtafuta na nini ukarekodi kwake au bado anakukataa?
Cha kwanza mimi namkubali na namshukuru pia Master J kwa sababu ni mtu ambaye alinifanya mimi nipate changamoto ya kufanya mazoezi zaidi kwenye sanaa yangu ya muziki. Pia ukilinganisha ni mtu ambaye yupo kwenye sanaa muda mrefu, kwa hiyo anaweza kuona ile mapungufu au madhaifu, na lengo la kukuambia kama uwezi au kama jitahidi ama bado, lengo lake ni ujifunze zaidi na si kwa ubaya. Kwa hiyo nafikiri kwamba swala la kumtafuta ni swala ambalo mimi lipo kwenye akili yangu. Kwa hiyo litakapofika muda mwafaka basi tutaliweka wazi. Yeah.
Ila bado hujafikiria kumtafuta.
Nasema ni kitu ambacho nakifikiria kukifanya, kwa hiyo kipo katika mpango wangu. Kwa hiyo kitakapokuwa sawa na Mungu mfano akijalia nikapata bahati ya kufanya naye hata kazi moja, basi litakuwa dhahiri na kila mmoja atafahamu.
Okay. Anyways, nimepata nafasi ya kusikiliza baadhi ya ngoma kadhaa ambazo umezitoa hivi karibuni na of course una brand new song, nimeona title pale Wema Sepetu. Niambie kuhusiana na Wema Sepetu na kwa nini umeamua kumwandikia nyimbo.
Kwanza mimi najua kwamba sasa hivi ananiangalia, unajua mimi namkubali sana Wema Sepetu. Tofauti na kwa yeye labda ni mtu fulani alipokuwa sasa hivi, lakini ni mtu ambaye namkubali, ni mtu pia namtazama, ni mtu ambaye naamini kupitia yeye. Kwa si nizungumzaje, lakini ni mtu ambaye nampenda, namkubali na wish hata siku moja kuja kuwa naye, na tofauti na hivyo huenda ndo nitakuwa siku moja ndo nitakuwa imetimia adhima yangu.
Okay. Unawishi siku moja uje kuwa naye? Niambie kuwa naye kivipi? Yaani unamaanisha nini ukisema kuwa naye?
Kuwa naye kimapenzi ama kivyovyote. Unajua kila mtu anazungumza kitu ambacho kipo katika moyo wake. Ukilinganisha leo naweza nikaongea kitu hapa, lakini wanaonitazama wakaniona mpumbavu, wakaniona chizi au sina akili timamu. Lakini ndo mtu ndo ashaongea hisia zake za moyo wake. Kwa hiki ninachozungumza ndio kitu ambacho nipo kwenye akili yangu, ndio pia ninachokiwaza. Yep.
Wema Sepetu ni star wa muda mrefu sana. Tumeanza kumjua tangu Komisi mwaka 2006, zamani kidogo, na tukija kwenye umri labda nadhani atakuwa amekupita miaka mingi sana. Kwa nini unamzimia Wema Sepetu kwenye ukiwa
Kama 10. Kama miaka 10, 10 nafikiri 10, 12.
kupita kama miaka 10, 12? Kitu gani ambacho unakizimia sana kwa Wema Sepetu?
Achuji. Yaani bado ni yule yule, bado mafuta ni yale yale kabisa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinanivutia, lakini pia nidhamu yake na ufanyaji wake wa kazi. Ndio maana pia ameweza kusustain kwa muda mrefu. Yeah.
Okay.
Unamzimia Wema Sepetu, unampenda Wema Sepetu, ni kitu ambacho nadhani hata watu ambao wanakuangalia sasa hivi hawakutegemea kama utakisema. Ulishamtafuta labda kabla ya kumwandikia nyimbo, ulisha kumtafuta na ukaongea naye mawili matatu, kumtumia message, kumpigia simu?
Mimi nilijaribu kumtafuta kwa muda mrefu sasa, nafikiri namtafuta, lakini sikupata ile bahati ya kuonana naye. Unajua wao ni watu ambao kidogo wapo kwenye level zingine za kimaisha na si rahisi kuonana naye kwa muda unaohitaji wewe. Kwa nafikiri siku moja nitakuja kukutana naye, lakini hata pia kumwandikia nyimbo huenda ilikuwa ni sehemu pia kufikisha ujumbe, na najua pia huenda imemfikia. Hata kama haijamfikia basi leo kupitia hapa anapozungumza itamfikia.
Okay, Hamisi, kwenye maisha kuna vitu vingi sana na kuna changamoto nyingi sana ambazo kama binadamu tunazipitia. Mimi nataka ushare na sisi changamoto au tukio ambalo ushakutana nalo kwenye maisha yako ambalo hautakuja kulisahau kabisa.
So, tukio ambalo siwezi kulisahau, kwanza maisha ambayo siwezi kuyasahau ni maisha ya Bongo Star Search ambayo kwa namna moja ama nyingine leo amenifanya kuwa Hamisi. Mimi ndio kitu ambacho kila interview naongelea lazima niongelee katika upande wa positive, kwa sababu wao ndio wametufanya leo tumekuwa hapa, mimi na wengine na wengine watakaokuja, na tofauti na hivyo wao ndio wamefanya leo Hamisi amejulikana. Kwa moja ya tukio ambalo siwezi kulisahau katika maisha yangu ni tukio la mashindano.
Na kwa jinsi ambavyo tunakaa sisi kama binadamu, kuna kitu ukikumbuka basi lazima labda machozi ya kutoke. Yaani ukiwaza hicho kitu lazima machozi ya kutoke, ile ghafla unalia. Ni tukio gani ambalo pia lishakutokea kwako ambalo ukilifikiria sasa hivi basi lazima kumbukumbu ikujie na machozi ya kutoke?
Kwanza mimi nakumbuka kwanza mimi nishawahi kukataliwa. Yaani nishawahi kukataliwa hivi wima wima katika mahusiano, nishawahi kukataliwa nakumbuka. Halo, yaani mtu ushawahi kumpiga mtu magoti afu akawa anakuambia yani ahisi kwamba unamtaka kweli au ahisi kwamba unampenda kweli. Kwa hiyo moja ya tatizo langu mimi kubwa ni mahusiano. Ndio maana mimi naelezea kila siku kwamba sijawahi kuwa na mtu yule ambaye nikahisi kabisa huyu ni mtu. Kila anayempenda mara nyingi anakuwa yeah.